Kwa sababu hadhara kama yetu hii tumekaa hapa tunaimba kasida mbalimbali, nyimbo mbalimbali. Kila mara ni vizuri watu kuwajadidi tena upya kwamba waone kwamba hii mambo tunayoyafanya, je, yana misingi, yana asli zozote? Basi tunathibitisha kwa misemo kadhaa. Kama ni kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi amesifiwa machoni. Abbas baba yake mdogo Mtume amemsifu akasema, wa anta lamma ulidta ashraqatil ard wadaat binurika al-ufuqu fanahnu fi dhalika an-nur wa fi dhiya wa subuli rashad nakhtariku. Amwambia Mtume, babake mdogo huyo amwambia, anta lamma ulidta ashraqatil ard, wewe ulipozaliwa ardhi yote ilitoa mwanga ikang'aa. Wadaat binurika al-ufuqu, na mbingu zilitoa nuru kutokana na nuru yako wewe. Fanahnu, basi sisi, fi dhalika nur, kwenye nuru hiyo, wasubuli rashad, na katika njia za uongofu, nakhtariku, tunapita, twapita kwenye nuru hizo. Haya ni maneno anaambiwa Mtume, yani ni sifa kama hivi tunavyosema ya Rabbi salli ala na twamsifu ghaibu, basi yeye amesifiwa, yupo mwenyewe asifiwa maneno kabila hiyo, anaye mwenyewe anasikia na anasawibisha. Ka'b bin Zuhair ni sahaba mashuhuri ambaye alikufa mwaka 24 Hijiria. Alimsifu Mtume hadharani, akimsifu, akimuimbia na kumsifu mwenyewe yupo. Umbitu anna rasulallahi aw'adani wal afu inda rasulillahi ma'mulu waqad ataitu rasulallahi mu'tadhira wal udhru inda rasulillahi maqbulu inna rasula la sayfun yustalau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Katika kasida yake ya Banat Suad ambayo ameimba Ka'b bin Zuhairi, anamsifu Mtume namna hiyo. Mwisho anasema inna rasula la saifun yustalau bihi, hakika Mtume ni upanga ambao wapatwa mwanga kwao. Mtume ni upanga ambao kwamba watoa mwanga, maanake watu wanapata mwanga kwa nuru hiyo. Muhannadu min suyufillahi maslul, tena yani upanga ule wa Kihindi, maanake panga zao ilikuwa aghalabu Waarabu zikitoka katika bara ya Hindi. Basi asema ni muhannadu min suyufillahi maslul. Hapa mtunzi yule Ka'b bin Zuhairi alisema min suyufi Hindi maslul, katika panga za Hindi ambao kwamba ni wenye kuchomolewa katika panga za Hindi. Mtume akamsahihisha machoni, yani aimbiwa akamsahihisha, akamwambia hapana, usiseme min suyufi Hindi, sema min suyufi llah, iwe ni katika panga za Mungu. Hizo ni nyimbo au kasida anaimbiwa Mtume anazisikia na akawa amekubali. Kwa hiyo huku kumsifu Mtume na kutaja sifa zake watu wakashereheka ni mambo si mapya. Nasema nafupisha kidogo zile hadithi ndefu kwa sababu kuna maudhui kidogo kama nilivyoahidi lazima nitaje hiyo. Hapa ilikuwa kuna hadithi ndefu ya kina Ka'b bin Zuhair, lakini tunataka ile maudhui kidogo tuitaje kwa ufupi kidogo. Mtume ni mtu lakini si kama mtu mwingine. Wajalla miqdaru ma ulita min rutabin wa azza idraku ma ulita min ni'am wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi ya akrama al-khalq ma li man aludhu bihi siwaka inda hululi al-hadith al-amimi walan yadhiqa rasulallahi jahuka bi idha al-karimu tahalla bismi muntaqim. Busiri anatueleza asema zimekuwa tukufu mno zile sifa zako wewe, hata akaenda akasema ya akramal khalqi, mtukufu wa viumbe, mali manaludhu bihi, ni nani sina mimi, manake mtu ambaye kwamba nitafurahi nitastarehe kwa yeye, siwaka isipokuwa wewe tu. Inda hululi alhadith alamim, wakati wa huko kuja kuzuka hilo lenye kuzuka lenye kuenea, Sina ambaye kwamba mimi nitastarehe kwaye au nitakayejikinga naye isipokuwa wewe mtume. Walan yadhika Rasulullah, na haitadhikika ewe mtume wa Mungu, jahuka bi, jaha yako kwangu mimi. Idha alkarimu, wakati ule mtu mtukufu yule Mungu mtukufu, tahalla bismi muntakimi, atakapokuwa amepambika kwa jina la muntakimi, au tajalla bismi muntakimi, atakapokuwa ametukuka kwa jina la muntakimi. Yaani siku hiyo Mungu ambapo atakuwa amepata jina la muntakimi peke yake, jaha yako mtume sitaikosa mimi. Busairi huyu anatuzungumzia. Yaani iko siku maanake itafika Mungu kama tunavyosema hiyo katika Shafaatul Udhma, atafikia Mungu kwamba majina yote yote yale majina 99 hataki hata moja, ataka jina la muntakim tu ndo analoitwa muntakim, manake mwenye kuteketeza watu leo, basi ndo jina lake. Jina la ukatili ndio lilioko siku ile, kama ambavyo tutalielezea huko mwisho katika Shafaatul Udhma. Bushra lana ma'shara al-Islam, inna lana min al-inati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akrama al-umam law nasabat qadrahu ayatuhu 'idhama ahya ismuhu hina yud'a daris ar-rimam. Tuna furaha kubwa maashara al-Islam, vile kuwa sisi tuna nguzo ambayo si yenye kuvunjika, pale ambapo ametuita sisi yule mwenye kutulingania sisi kwenye kumtii Mungu akamwita.